Naongea sana vizuri kuhusu time, sitaongea zaidi. Lakini la tatu linatufanya tuwe jinsi tulivyo ni kukosa imani, kusoba irumirio. Ubwana ndone irumirio kamodeka na irumirio ndodoa miaka mingi hubu ukajese juko magoreshere kitabu nikichaye bonyera ubwana ndone irumirio. Ubwana wasitinaenda ichinya kiriba kiriba wabamanya borubu bantu kaenda aje mashi ikatibulwa ni malaika wanabonya ba bantu angia mihoresha sio. Kwa hivyo wasinaenda ukimanya kwamba aje bantu baoresha nikishe kubonyera ukadomkeka nkotie nikishe kubonyera ukadomkeka kama wasinaenda oresha wene kukotie ubu kakaenda abesu kukamko kwadaduka igodoro na sahani na kijiko na kikombe kwadaduka. Hata daktari usikuzere kwamba kaadmit kwaduka igodoro, yaani koka na plan B in case nasoma daktari ni mwenye baba ni alalanya nasipata shida ni kana igodoro japo na kikombe chapo na sahani ya yapo na mswaki definitely kama ukaba mswaki. Amen. Sasa huyu bwana alibeba mat kuponya na kwamba alikuwa anaenda na plan B, hakuwa na uhakika wa kupona. That's why alikaa muda mrefu namna hiyo bila kufanya nini? Kupona. Na kwa sababu hakuwa na mkeka, huo mkeka ukamwisha mkeno. Kwamba anyway, hata kama nasoma ile meji, so long as niko na mkeka nitalala. Hata nikasoma kesho, so long as niko na mkeka nitafanya nini? Nitalala. Haleluya. Kuna watu wanaenda kwa Mungu na plan B. Nkakanse nse Mulungu sene bonyere aba ni atumia shia zima. Nikusoba irumirio. Irumirio asaba kwa Waebrania ni kukaiya na buhakika. Asaba kukaiya na buloli. Kukaiya na isubirio. Kwa malago akaje nisewibo sema kibona. Sasa huyu bwana alikaa siku nyingi kwa sababu ya kukosa imani. Wamude saida bangi na kufuma. Sishikoni chokiringi ya mwana uji na rufumi. Lakini deka sishikoni digoboro kuja. Ndikunda kakanka. Sishikoni mwaka mazoea kwa kaboro kuja wanduvu. Sabaduma nikisheshe. Sishikoni kwangia kwa fuma boro kuja. Shingi ndio kuna kuzohua. Kwa sababu Mulungu kama kuna kuzohua kuma kiwango chimu na chimu nizidi kumanya mbona zaidi. Ama kwa sababu bora. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. That's why Paulo anasema katika chapter 3 ile tumesoma, hayo mengine yote na hesabu kuwa ni hasara. Ninaangalia Kristo aliyesulubishwa, Kristo aliyefufuka. That is faith. Lakini watu wangu bado kusoma hilo birio bado ndiko bana. Kasoma Waebrania mlango wa 6 na 6 bora kwamba wengine wenu mngekuwa walimu, by now mngekuwa, lakini bado mnakula, bado mnatamani maziwa kama watoto wachanga. That means kwamba tungekuwa tumefika level fulani yesha kimanga yesha mainji, lakini bado ndiko bana baba, lakini we are still taking milk. Mariba kashomanya jago kwamba mariba ni kwa bandu sina mazoezi, watu walio na akili changa. Ni Biblia imebora. Haleluya. Biblia imebora, si mbonuki. Yeah. Kumbe yamehitajika izokuo kiroho kiwango chefikia izokuja vindo vikurie. Tena kae na mwana wako mwaka wa mbili mweri wa mbili mpaka wakarada kwa mwisha mariba, si ndio? Kwa mwangwesha wa 10 ukune mweri Sawa sawa. Wakali ngera abale kule sawa sawa kidogo. Lakini wakadadu ndianza kumuona ila shida ime kwao. Wakana mwana bado wamekula tamani mari watu lenya wangu. Nendia ndugu ngaziro nukamu. Ai, mwana po sigana na moni. Hata ku class 8 nenda break time wende ndimongoshe. Ndoza mkelo. Ngoza nde bore ya bolo nsi bore life. Ngoza mkelo ngosha kwenda ngosha mwana huko. Hasa mndu ambao watamani mariba icho ni kibosi, si ndio? Definitely icho ni kibosi. Amen. Mulungu akunda dizoona ilumirio. Kumbe dikasoba ilumirio diakase shidiko. Lakini ishidakale ilumirio diabonya malagho mabaya. Lakini cha mwisho ni kulemwa kuwada nafasi ra marasimio erija Mulungu wabadineka, inability to grab every opportunity which God is presenting to us. Reko nafasi Mulungu wabadineka iritumie opportunity. Yaani baada ya kwamba opportunity comes once sometimes in lifetime, sio? Yaani ikaenda bonya bada. Huyu bwana hakutumia hizo opportunity ambazo malaika alipokuwa anashuka na kuchimbua maji hakuzitumia, na angezitumia hangechukua muda huu mrefu kukaa mgonjwa namna hiyo mpaka uchekulwa Yesu, mpaka Yesu mzika ndio ai huwa kaya mala tuko malazi. Lakini Biblia kwa kwamba kwa kulemwa kwa hiyo opportunity, Yesu kundafika akatumia hiyo opportunity. Yesu akatumia hiyo opportunity kupoisa mtu hata kama ni Sabato. So long as the opportunity has presented itself, na itumia. Haleluya. Nafasi yasha maksudi vidali. Yeye mwenye bada, yaitumia. Yeye ni muda wa Mulungu mwenye bada uboneke. Na mtu wa Mulungu mwenye bada upate kihi kuonesha. Yesu akatumia hiyo opportunity. Hakuangalia sheria eti leo ni Sabato. Oh bwana kaya nyao, kaya nyao, alitumia opportunity. Several opportunities are presenting themselves to us. Dimdumikie Mulungu. Lakini sometimes dawa sika na boru dawa sikana boru. Ngo kwa kwamba dawa kaya bake borubo miaka nenda miaka rudi. Tungekuwa tumeenda mbali kwa sababu tumewasha opportunities zimefly. Zimeenda. Na kamera kupuruka raenda dibende pamoja. Every opportunity dipata katika maisha itumie. So long as it's an opportunity to do good, so long as it's an opportunity which praises God, hiyo opportunity niseme bada kisikisiga. Msikaka za Mafarisayo. Hii opportunity, huyu mtu amekuwa akimwona siku nyingi, badala ya kutumia opportunity kufanya nini? Kumsaidia huyu mgonjwa, wao wanaangalia sheria. Jesus grabbed the opportunity. Ngiko mala ugamu digibiki hata makaniseni ikisababu kutukuza Mulungu dengi vika tu badala wa Mulungu uboneke nisibe ndiboneka mizango ibiseko lazima diinje. Hii sheria ni kwamba Yesu aoresha mtu itu na kufugade na kwa ruka kindo ruka mkeka kwa kimtu mwenye Yesu hakuangalia hiyo. Yesu mwenye bada ohoresha mtu ila oresha iba mtu akaya mkongo miaka 38 uhoreshe angu ikosa sheduka ki mkeka. Katika filosofia tunaita the lesser evil. In philosophy, lesser evil. Kwa sababu ni kichiboya. Anyway, sikenda zaidi. So Mulungu wabadezera wabadineka opportunity nyingi rebudumikia. Ni opportunity ngapi zimejitokeza katika jumuiya zetu, katika kanisa letu? Hata huu mchango ni opportunity. Amen. Mwambie mwenzako mchango huu ni opportunity. This is an opportunity to grab your blessings. Maana wambaye bwana sikama ni mzigo. Kabona oni mzigo kokoge, imoni nsekoge. Ili nsekoge niki. Me it is an opportunity kwamba niage jikansa with 2 million. With 2.1. Kwamba nichangie 2.1 ngelo yako nichangie 2.1 jikansa kubonya bada Busia. So it is an opportunity. Kwako ni opportunity. The positive. Lazima nikae badenzana na malaho kwa chia ya bucha. Nisema na kila ila ni mzigo.
Kwa nini huu msalaba haungesimama miaka 20 iliyopita? Kwa nini umekuja kusimama wewe ukiwa Mkristo? It is an opportunity. Amen. Atemo nebora chapcha nipate opportunity eri nemo nchangi ishi kanisa. Neka ishi kanisa na ndagora de kune kanisa Shigharu ibanga siku bishine changilo tansi siku. Sasa hii iliwekwa kwa ajili yangu. Na nitachanga, nitafanya nini? Nitamaliza. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Kuna watu wanaona kama huu ni mzigo. Wewe bwana, wewe ni mzigo. Hakuna mzigo. Tena itaisha. Itaisha, itapotea na tutachukua nyingine by the way. Let me tell you. Tutachukua nyingine. Nyingine. Ama kwa mwisho kwa loan. Usituone tukitembea tembea hivi. Tunatembea hata tumesimama loans hivi zimesimama. Lakini hatujali kama Kenya inadaiwa, hata sisi tunadaiwa na tutalipa. Na tutanunua mashamba na tutanunua na nini? Madam Linda amefurahi kwa sababu nimempatia customers. Bwana Yesu. Na hapa kuna opportunity. Kile ile kushasha sibiki mbili kwako, hata nyumbani kwako, usishabone ni mzigo. Kakashabala bana bana kwa sababu nipata nika na mwana kwa nyumbani ni timu. Si timu jingi. It's an opportunity kubonye mesha mababa wa Mulungu kubonye bana. Kuboneke. Kuna mzigo mwingi. Kwa kunde wende kwani. Kwa kunde wende mzigo wende kwani. Na bora kuhusu kupokea nafasi ya Mulungu ibike mbele kwako. Ipokee kwa kuboilwa na kumzere Mulungu. Hii nafasi umenipatia, basi nimepokea na Bwana, najua nitafanya nini? Nitayaweza. Haleluya. Nitayaweza yote kwake Yesu anitiaye nini? Nguvu. Grab the opportunity in life. Usike sina malago na kubona kila ila mzigo. No, kuna cha mzigo. Hii ni opportunity ya kutumikia Mungu. Kwa poko di kansa is go nda kuna nini kansa buru shida kabi shika shipo yeburu ndishina deni. Kwa sasa hii itakuwa namna gani? Watu da lamino kuni akili ni bonya ba. Renda mbio. Unajua akili inataka kwenda mbio. So you have to create avenues ambazo zitafanya hii akili iende mbio. Kama akili ya mwana. Akili ya mwana ikandasha kweli, it is very kama mpira. So mpaka ivuto sana. Kuna mtu ngi ushomie na uka bukonisu. Kwa ndaona oshoma kama bukonisu. Ilo bangi rake na pepo rake. Lakini masomo ndege musera mtu ki. Haleluya.
Amen.
Machiga nyavura, machiga nyavura. Na ito sitakuwa mbaya.
Machiganyavura,
Machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura.
machiganyavura, machiganyavura, mwanetu kungie.
Machiga nyavura.
Machiganyavura, machiganyavura, mwanetu kungie.
Tu ye machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Ye machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Machiga nyavura, makofi, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Ye machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Ye machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Yu machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Ye machiga nyavura, machiga nyavura, machiga nyavura cho manedu. Tuombe. Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru sana kwamba umetiliwa maji, maji ya uzima. Yeyote atakayeingia Bwana apate kupokea ule uzima. Tusaidie Bwana tukaingie katika kisima hicho, kijito cha baraka, kwamba tutapoingia tunapata amani na tunapata ushindi. Tusaidie Bwana tukaondoe manunguniko. Tusaidie Bwana tukatambue kwamba muda ni mfupi. Tusaidie Bwana kwamba tukapate kuongezeka na imani. Lakini Bwana tusaidie kwamba tukapate kunyakua kila nafasi ya baraka ambayo umeweka mbele yetu, nasi tukapate kupokea ule uzima, kwa sababu lengo lako ni sisi tukapokea uzima. Tusaidie Mungu wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Machiga nyavura,